Wake Wanji Sostin, tuangazie taarifa nyingine. Furaha, vifijo na nderemo zilishuhudiwa Jumamosi baada ya mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa fistula kwa zaidi ya miaka 40 kupona. Mary Wambua aliisherekea kupona kwake kwa kula kiapo cha ndoa kwa mara ya pili na mmewe Cosmas Wambua katika kanisa Katoliki la Mwaani, kaunti ya Makueni, katika hatua iliyopangwa kuwafungulia sura mpya maishani. Chichi Josephine na taarifa hiyo.
Mary Wambua ni mwanamke mwenye furaha. Ukitazama tabasamu lake ni vigumu kutathmini kwamba Mary amekumbana na maisha ya giza, machungu na machozi kwa miaka 40 sasa. Mama huyu wa watoto wawili kutoka kaunti ya Makueni aliishi na ugonjwa wa fistula, hali iliyompotezea heshima yake.
Mi nilikuwa nimehangaika sana sana kwa hiyo ugonjwa, lakini sasa nikafikia kupata matibabu nikapona.
Siku ya Jumamosi kulikuwa na shamra shamra katika kanisa Katoliki la Mwaani katika kaunti ya Makueni. Ilikuwa ni harusi ya kipekee. Mary na mumewe Cosmas Wambua walikula kiapo chao cha ndoa kwa mara nyingine ili kufungua ukurasa mpya kabisa maishani mwao. Licha ya mng'ao wake, hata hivyo, kuna kumbukumbu ya safari ngumu ya matibabu ambayo amelazimika kuvumilia tangu ajiunge na shule, haswa kumbukumbu ya aibu aliyopata kwenye jamii.
Mzee wangu nakwambia ni asante, nimefurahia sana kwa ile usaidizi yote ulikuwa unanipea. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe na hujanitoroka na hujanichukia.
Watu wamesoma kitu, kama kuna mtu ana ugonjwa kama huo anaweza enda atibiwe.
Matatizo hayo yaliendelea hadi Machi mwaka huu alipotibiwa katika kitengo kipya cha fistula kilichoanzishwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Makueni.
Sasa nasema wenye wanaogopa ama wenye wanajifungia kwa nyumba wajitokeze waende Makueni Hospital.
Ushindi wa Mary dhidi ya fistula ni mojawapo ya hadithi nyingi za kutia moyo kote Makueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuanzisha huduma za utunzaji wa fistula katika hospitali ya mama na mtoto mapema mwaka huu.
And today we are witnessing that pact of social reintegration and rehabilitation of our clients.
Chichi Josephine, TV47.